Okay, hello guys, this is PJ Show na welcome back again. Na leo nimekuwa mtaa wa Nairobi hapa, nimeweza kupatana na couple fulani hapa. Na hii couple iko na mengi ya kutuambia. By the way, hii couple imekuwa ikinipigia simu hivi ikinitafuta but sikuwa around, so nimewatafutana na wao kwa leo sasa. Nimeweza kupatana na wao, hebu tusikie walio nayo. Waweza kutuambia mambo.
Poa sana.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Manu.
Naitwa?
Manu.
Manu, na wewe?
Judith.
Sasa Manu, unajua kenye kimetuleta hapa?
Sijui.
Mbona hujui?
Sijajua.
Na unajua?
Manu mwenyewe anajua chenye kilituleta hapa. Mimi ni nani kwako?
Ni bibi yangu.
Bibi yako?
Eh.
Alafu?
Eh.
Shida ni gani?
Shida yeye ananikataa.
Kwa nini anakukataa?
Sijui kama ananikataa, sijui sababu ya shida ama ni pesa ndio hauna.
Shida?
Eh.
Unamkataa juu ya shida?
Hapana. Huyu ana cheat. Ananicheat na manzi mwenye ananicheat na yeye namjua.
Aha.
Kuna wakati nilimkuta mahali na nilimupomuuliza alikataa. Nataka Yes.
Ulimpata akicheat? Aha.
Nataka tuambie ukweli.
Manu, umepata ukicheat kweli?
Eh. Hapana.
Eh.
Sijawahi pata na yeye. Huyu mimi nikitoka kwa nyumba, yeye anaingia kwa nyumba. Sijui anaenda kufanya nini. Na ukienda kwa nyumba unapata ametoka. Sasa sijui shida ni nini.
So wewe unaendanga job unarudi kwa nyumba unampata kwa nyumba?
Mimi naendanga job nikikuja napata ako kwa nyumba. Sasa nikitoka na yeye pia anatoka.
Ni kweli?
Sio kweli. Kwanza anachelewa sana. Anakuja late, anakuja usiku sana kama hata nimelala na kugonga mlango. Anachelewa. Anakuwa wapi?
Hebu tuambie unakuanga wapi Manu?
Si mimi nakuanga job, nilikuwa naenda.
Unafanyanga job gani?
Eh?
Job gani?
Nafanyanga kazi.
Kazi gani hiyo?
Ya watchman.
Okay, watchman.
Eh.
So masaa yako ya kutoka ni usiku?
Masaa yangu ya kutoka ni kama saa 1 hivi ama saa 3 hivi.
Ya usiku?
Kwa sababu natoka kwa kazi ya watchman, naingia kazi nyingine ya kuzungusha. Tembea naye.
So kuna other, apart from watchman kuna kazi zingine kando na hiyo?
Kuna kazi nyingine kando yenye naenda kufanya.
Okay.
Sasa yeye mimi nakuja na mgongea mlango. Anakataa kufungua mlango.
Na ni kwako?
Na ni kwangu. Sasa sijui shida alitokea wapi.
Wewe umejua ako na kazi nyingine kando na watchman?
Ni uongo. Kama angekuwa na kazi nyingine angekuwa anatuhudumia familia. Lakini pesa yenyewe anayoacha kwa nyumba haitoshi. Haitoshi.
Anaacha shilingi ngapi kwa siku?
Shilingi 150 anaacha. Hivi kweli hiyo pesa inatutosha sisi kama
Manu. Shilingi 100 kwa siku.
Ai. Hapana.
Kuwa serious Manu.
Hapana. Sio hivyo lakini ai, mtu kama hauna pesa hatuwezi kukataa kwa juu ya shida. Kwa sababu yeye atapata tu pesa. Kuna siku yenye ataenda kupata.
Kwa hivyo wewe kwa siku unapatanga pesa ngapi? Kwa siku unapata shilingi ngapi?
Mimi kwa siku napatanga 15,000.
15,000. Kwa mwezi ama kwa siku?
Kwa mwezi.
Oh, kwa mwezi.
Napatanga 15,000.
Hiyo ni kazi ya watchman.
Hiyo ni kazi ya watchman.
Na hii yenye unafanya kando na watchman?
Hii yenye nafanya kando na watchman naweza pata 5,000.
5,000 kwa siku?
Kwa mwezi.
Oh, kwa mwezi eh? Kwa hivyo umemjulisha kwamba unakuwa na kazi nyingine nje?
Nimemjulisha. Yeye pia anajua. Anajua kabisa, hata nimemwambia.
Mbona anasema hajui?
Anajua, ni vile yenyewe ni ukora yake tu.
Ukora.
Ama ni vile yenyewe ananikataa tu, yeye ananikataa tu, sijui kama kuna mabwana ingine.
Kwa hivyo na suspect ako na mabwana ingine.
Naweza kuwa ako na bwana ingine ya kando kando. Kwa sababu mimi kwa nini hiyo masaa yenye nakujanga kwa nyumba yeye anatoka, anaingia, mimi nikienda kwa nyumba yeye anatoka ananiacha na anatoka. Sasa hiyo masaa yenye nikirudi anaingia kwa nyumba.
Hiyo ni kazi gani sasa?
Story ni a bit complicating. Ni kweli?
Sio kweli.
Wewe unamshuku kwamba ana cheat ama ako na wake wengine huko nje?
Mimi nahisi ako nao. Na ni ukweli ako nao. Hawezi akawa anapata 20,000 kwa mwezi alafu anatuachia sisi shilingi 100 mimi na watoto kwa nyumba. Hiyo 100 ndio tutumie kuanzia breakfast, lunch mpaka usiku. Haiwezekani.
Watoto mko na wangapi?
Tuko na watoto wawili.
Wawili.
Yes.
Na anakuachia 100.
Ndio.
Eh, bro, 100 kweli iwezi tosha watoto wawili na familia. Hebu karibieni kwanza hivi kidogo tujua jua mic. Hiyo 100 kweli inaweza?
Mimi haiwezi tosha, lakini mimi namwachia pesa. Na ni ukweli namwachia pesa, lakini sijui saa hii kwa nini anabadilika anasema simwachii pesa.
Na huyo wenye anasema unachiti huko nje, unachinda na kina nani huko nje?
Mimi hata sijawahi cheat na mtu. Mimi sina mtu yoyote yenye na cheat.
Ushaimpata naye?
Atuambie ukweli. Pesa anapeleka wapi kama achiti?
So in short, mke wako anasema humpelekei pesa, kisha apata pesa. So ni kumaanisha yeye anahisia kwamba una wake wengine huko nje ama mahali pengine ambapo unapeleka pesa zako. Si ni kweli? So that means sasa mke wako ukimuelekeza vizuri, labda zile hasira ako nazo zitaweza kuisha. Ama
Sasa mimi sijai danganya kwa sababu mimi nikiwa na pesa yangu sitamuonyesha pesa yenye niko nayo yote. Na pesa yangu sina mahali yenye na zingine mimi naficha.
Kwa hivyo unaficha zingine. Masai mjanja eh.
Siwezi muonyesha pesa yangu yenye niko nayo. Hiyo yenye niko nayo hata namwachianga pesa, namwachianga 5,000 kwa nyumba. Saa hii anasema mimi simwachii. Sasa muulize yeye, kwa nini mimi nikiingia kwa nyumba yeye anatoka anaenda.
5,000.
Sasa anaenda wapi?
Unaendanga wapi akiingia kwa nyumba?
Atuambie kwanza, hizo pesa anaficha bila kunishirikisha mimi, anataka kufanyia nini? Ni nini anataka?
Anafichanga, anasema anaficha kwa nyumba yako.
Anaficha kwa nyumba, mimi sijaziona.
Unafichanga kwa nyumba yake ama unaficha mahali pengine?
Mimi nafichanga kwa nyumba yake.
Anajua hivyo?
Na hiyo pesa hiyo vile yenye nakaa ako na mahesabu, ni kuna kitu yenye nafanya. Nifungulie ama nifungue kazi ingine. Kama
Nani afungue, yeye afungue ama wewe?
mimi nifungulie kazi ingine yeye.
Oh, mfungulie kazi.
Mfungulie kazi ya kuuza kama duka hivi. Ni hivyo.
Okay.
Sasa yeye aniambie kwa nini mimi nikiingia kwa nyumba hiyo siku anaendanga wapi?
So umesema okay, hapa wewe bibi yako unaingia kwa nyumba anatoka.
Anatoka.
Na wewe hapa hii kitu ni complicated ujue. Huyu anasema kule nje unaingia late. Unaona? So hapa nani anaweza kuwa anaongea ukweli?
Si mimi ndio naongea ukweli, yeye ndiye ananidanganya.
Nani anaongea ukweli hapa?
Mimi ndo nasema ukweli.
Kwa nini?
Na kilichonileta hapa sio kusuluhishwa niendelee kuwa naye.
Oh,
Nimekuja kuelezea matatizo yangu yote hapa na nimwache hapa hapa.
Walai.
Simtaki tena.
Umuache kabisa.
Simtaki kabisa.
Bro, hii kitu ni serious. Unaachwa.
Sasa ananiacha kwa nini?
Unaachwa.
Una cheat. Pesa ya matumizi nyumbani huachi. Tena pesa yenye unasema unaweka kwa nyumba mimi sijaiona.
Kwanza karibia hapa bro. Hapo usonge kaa hapa.
Tuambie hiyo pesa unataka kufanyia nini?
Tuambie pesa basi. Nataka okay, nimesikia kama kuna pesa amesema anaacha kwa nyumba lakini anajaribu kuweka kama akuwekee kazi.
Unapeleka wapi?
So sijui kazi unataka kumwekea kazi ya nini ama ni mbona hujamwambia kwanza unataka kumwekea kazi by the way?
Na hizo taarifa mimi sina.
Huna?
Sina. Yaani mtu anataka kunifungulia mimi kazi wapi?
Unamfungulia kazi wapi?
Na taarifa mimi sina za kufunguliwa kazi.
Mimi nafungulia kazi tu hapa.
Wapi hapo?
Hapa Eastleigh.
Hapa Eastleigh.
Natafuta mahali. Kuna mahali yenye nimetafuta duka. Sasa
Kwa hivyo already ushapata duka.
nimeshapata duka, sasa nataka nifungulie sasa niende nimwambie kuna mahali fulani nimepata, sasa nataka nikufungulie kazi hapa uende ufanye kazi.
Sio kweli.
Sijui kama unaweza.
Lakini unajua ni kubaya kwa sababu huyu mke wako amekuja kuachana na wewe. Na wewe unaona sana unataka kusema unataka kumwekea kazi. Sasa itakuwaje? Hebu tueleze vile mami itakuwa.
Mimi naona
Huyu mke wako, mume wako anasema anakuwekea kazi, ana save pesa akuwekea kazi. Na wewe hapa hivi umesema umetaka kumwacha, itakuwaje?
tuachane tu, mimi nimechoka. Nimechoka na yeye.
Umechoka. Hatimizi mahitaji ya nyumba ama ni aje?
Hatimizi kabisa.
Kando na kuacha pesa, hizo parts zingine ana play.
Ah.
Hey bro. Hapa ni serious. Yeah, hapa ni serious.
Sasa yeye ananiacha kwa nini? Kwani ananiacha, muulize kama ananiacha juu sina pesa ama juu hiyo pesa yenye najivisha simuonyeshi ama ni nini?
Yeye anasema hebu.
Ama ni vile yenyewe ama yeye anasema mimi sitimizi mahitaji ya nyumba ama ni nini?
So unataka kujua kenye anataka kuachia? Hebu tueleze basi.
Ehe, unavyokuwa umerudi usiku. Unarudi tu na kuingia kwa kitanda na kulala. Aha, hayo mambo mengine
Bro. Hapa ni serious bwana. I participate kado kitu.
hakuna kitu ana participate. Kidogo sana, yani kidogo sana.
Hey, Masai. Manu. Sasa hii kitu bwana umecheza bwana. Unaona mke wako wewe una mashida mengi. Wala ukiingia kwa nyumba kuna mambo hufanyi. Pia tena hauachi pesa. Na tena wewe una sababu zako unasema unataka kumwekea kazi. Unaona haya mambo kama yanaendana kweli?
Sasa mimi hiyo kitu yenye nasema yeye anakudanganya, amenidanganya kwa sababu sina kitu yoyote yenye nilikosa kufanya. Hata mimi nikiingia hiyo kwa nyumba, nikiingia nayo sitalala nayo. Nafanya kazi yoyote yenye iko. Sasa yeye mimi nikiongelesha nikimwambia tufanye hivi na hivi, yeye ananikataa pia.
Oh, kwa hivyo ni yeye huwa anakataa.
Ni yeye pia ndiye ananikataa.
Ni kweli?
Sasa sijui kwa nini ama ni kama ako na mtu. Sasa mimi nikafikiria nikasema huyu mtu yenye mimi kila siku naingia kwa nyumba yeye anatoka anaenda na mimi naingia anaenda anakuja anaingia, labda kuna mtu mwingine.
Okay.
Kwa sababu mimi nafanyia kila kitu yenye nataka. Pesa unamwachia, watoto nalea na
Pesa unamwachia ile 100, ile 100.
sio 100, hata namwachia 5,000, lakini yeye anasema saa hii nakuja kusema 100. Sijui kwa nini.
Kwa hivyo anaweza kuwa anadanganya.
Ananidanganya.
Mami, tuambie ukweli. Huyu mtu amesema anaacha kila kitu, kama ni yale mambo ya kawaida anafanya kwa vile anafaa, lakini sasa anasema anashindwa sababu ni gani yako nayo.
Sio. Aachi pesa. Pesa anayoacha ndio nimeshasema ni hiyo 50.
Na hiyo 5,000 anasema, hiyo 5,000 amesema anaacha.
Ikizidi sana
Unaionanga?
hajawahi kuacha. Hajawahi kuacha. Angekuwa amewahi kuacha, basi ningesema amewahi kuacha, lakini hajawahi kabisa. Na kuko kwa hayo mambo mengine, nahisi anamaliza tu huko.
Huko nje.
Yaani akikuja kwa nyumba amemaliza.
So anamalizia huko nje anakuja kwako.
Yeah.
Kitanda tu kukuja ni kulala tu.
Ni kulala tu.
Manu. Wewe kazi yako tu ni kuenda kazi, unamaliza shughuli zako huko, kwako unaenda unalala tu. Ama?
Ai, hapana, sijaifanya hivyo. Sasa unaenda kumaliza aje? Na sina mtu mwingine, ni yeye ndio najua ni yangu. Tumeanza maisha na yeye. Sasa yeye ndio ananikataa, sijui kwa nini. Mi nikimwambia haya mambo tufanye hivi na hivi, yeye ananikataa. Sasa sijui kwa nini ananikataa, sijui shida yake ni nini.
We.
Sasa mimi mpaka nikasema, hata mimi nikasema pia acha tuende kwa mtu mwingine, tuende tuone, tuongee hii mambo, tujue ni nini ndio nagombanisha mimi na yeye.
Okay. So ndio maana umekuja hapa.
Ndio maana nimekuja hapa.
Okay. Sawa. Mami, sasa hapo mpira ni kwako. Kijana amesema ako sawa, kila kitu anafanya, lakini wewe pale bado.
Hapana. Hapana.
Ama unaweza kuwa uko na mtu hapo kando na ama umeshapata mwingine.
Sina mtu kando. Ila mi nataka tu tuachane, kila mtu aishi maisha yake. Ni heri niishi peke yangu kuliko niishi na mtu mwenye ajali familia, ajali kuhusu hata yale mambo ya unyumba kabisa ndani huko. Hawezi, hafanyi.
Kwa hivyo naomba tuwe ukae peke yako.
Yes.
Hutaki Masai kabisa.
Sitaki kabisa.
Na watoto wanatalewa na nani?
Nitalea peke yangu.
Utaweza? Wewe unakuanga by the way unakuanga na kazi ama unakaanga tu pale nyumbani?
Niko nayo, sikosi pesa kidogo, sikosi.
Okay. Kwa hivyo una kazi zako kando hivyo.
Yeah.
Na mzee anajua?
Anajua.
Unajua si ndio?
Sijui, yeye hajaniambia.
Hey. Sikia sasa. Sasa unasikia hii kitu ni complicating. Wewe mke wako hajui Uko na kazi unamfungulia. Wewe na wewe haujui ako na kazi nje. Sasa hapo kunaendaje?
Sasa mimi kenye namwambia hapa sasa, yeye sijui, mimi sijui kazi yenye anafanya. Sijui kazi yenye anafanya.
By the way, mami unafanya kazi gani?
Mimi nauza mboga mboga.
Unauza soko yani, kibanda.
Yeah.
Yes. Muulize nani amefungulia hiyo mboga.
Nani alikufungulia hiyo?
Nimefanya mwenyewe, nimefungua mwenyewe, nilifanya ni kazi nyingine kidogo, nikapata kapesa, nikafungua mwenyewe, nikaanza kazi yangu.
Kwa hivyo umekuwa ukifanya hiyo kazi kwa unafanya kwa muda gani?
Yeah. Nimefanya kwa muda kama miezi 6 hivi.
Miezi 6. Miezi 6 na hujajua kazi.
Ai, mimi sijaijua sasa. Huyu mtu kenye naona mimi naona huyu mtu ako na mtu mwingine.
Kando na wewe.
Kuna mtu mwingine kando kando. Sasa hii kitu yenye hii kazi yenye nafanya na mimi sijui nani amefungulia, hata ametoa pesa wapi na hajaniambia mimi, na mimi ndio natolea pesa namwambia enda ufanye kazi hii. Bwana yeye hajaniambia. Sasa naona shida yake, yeye ndiye ako na shida. Yeye anafanya kazi na amwambii, labda ako na mtu mwingine. Sasa sijui yeye ananikataa juu ya nini. Sasa muulize sasa hii kazi yenye anafanya nani amefungulia hii kazi, labda ako na bwana ya kando, ako na mtu mwingine ya kando kando. Sababu mimi sijui.
Mimi sasa hapa hii kitu imekuwa ngumu.
Hapana, mimi sina bwana wa kando kama nilivyoshasema, nilifanya kazi nyingine mahali niliajiriwa, nikafanya, nikapata pesa, nikafungua na nilimwambia sema na play part yangu vizuri. Kwanza nafungua kama nimechelewa asubuhi, nahakikisha nimefanya kazi zangu za nyumbani, watoto wangu nimewapikia, wanakula hivyo. Akirudi jioni, mi niko kwa nyumba tayari. Lakini ndo hivyo, kama anarudi, anarudi late, akirudi amelala, akilala basi. Kuamka ni asubuhi anaenda kazi.
Lakini mimi hapa nimeona kitu ni kitu ya kuelewana, hii sio kitu kubwa. Na wewe si ubadilishe time yako ya kuingia kwa nyumba. Unajua sasa mke wako sasa anataka kukuacha, akienda itakuwaje?
Sasa ataniacha juu ya nini na mimi na time yangu.
Anasema wewe unaingia usiku nyumbani. Kwa hivyo shida yako tu ni anaingia kwako late.
Shida yangu si hiyo tu kwamba anaingia kwangu late.
Nakosa kuplay part yake.
Yes. Anashindwa kuplay part yake kama baba mwenye nyumba, watoto ahudumii. Hiyo shilingi 100 anayoacha ya kula ndo kuanzia asubuhi mpaka usiku mimi niongeze ya kwangu. Sasa mimi naona heri tuachane tu.
Nimejaribu kusuluhisha mambo mkiwa naye.
Nimeshamuongelesha mara nyingi sana, lakini hajabadilika. Mimi naona tuachane tu.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa, naomba tuachane.
Na usiwahi muona tena.
Kabisa, nisiwahi muona.
We. Guys, hapa mtatuambia vile tutafanya kwa sababu hii kitu imekuwa ngumu. Unaona bibia hapa hivi anataka kumwacha kwa sababu anaingia kwa nyumbani late. Hapa na hapo mzee naye anasema anaingia late akiwa anafanya kazi. Ila pale anasema kuna pesa huwa anaweka pale anaficha kwa nyumba na bibi hajui. Bibi naye kuna kazi anafanya na mume hajui. So hii kitu inakuwa complicated sana. So hao wawili ningependa mtupe mawaidha hapo hivyo, mtuambie vile kutaenda kwa sababu hii kitu imekuwa serious sasa. Kwa sababu hii ni mambo madogo madogo lakini tunaona imekuwa worse. Bibi anataka ama utamsamehe.
Hapana, mimi naomba tuachane. Naomba tuachane.
Saa hii unaenda sasa.
Sahi sahi naenda.
Si umsikize tu basi, labda ataweza badilisha.
Hapana.
Si uombe msamaha basi hiyo mambo ishe.
Sasa mimi namwambia kama tumekosana na yeye, mimi namwambia anisamee. Mimi nimeomba msamaha, namwambia anisamee leo.
Leo tu.
Leo tu hiyo masaa yenye natakikana, nitakuja hiyo masaa yenye nataka nikuje nyumba, nitakuja naye. Sasa akiachana na mimi, utaenda wapi? Utaenda kutafuta mzee mwingine wapi?
Wewe imekuwaje?
Wazee ni wengi sana. Wazee ni wengi sana wapo.
Kwa hivyo wewe unataka
Wapo wengi, tuachane, atafute bibi mwingine na mimi nitafute bwana mwingine.
wa hey.
Inakuwa imeisha hivyo.
Sasa mimi
Kuliko tusumbuane, heri tuende.
sitakubali hivyo.
Mbona usikubali na anasema anaenda?
Mimi sitaki aniache. Mimi sijui mahali yenye ingine niende nitafute bibi ingine. Kwa sababu
Na basi simuombe msamaha basi labda anaweza kusikiza.
sasa ndio namwambia asiniache hivyo.
Hii yenye tumefanya leo.
Mami, huo msamaha umekubali?
Hapana. Sijaukubali kabisa.
Itakuwaje?
Mi naona heri tuachane. Yeah.
We. Sasa kijana, boy child sasa hapa. Ama director unaonaje hapa? Hao watu waachane ama? Eh? Sasa hapa bro, sasa hapa hii kitu ni serious sasa. Wewe ungeomba msamaha, mambo yaishe, ama huyu akienda utatoa mwingine wapi sasa?
Sasa ndio namwambia huyu ni bibi yangu ya zamani. Na najua ukweli. Sasa kenye nataka
Si basi muombe msamaha. Unamuomba msamaha hivyo?
namuomba msamaha, mimi namwambia anisamee. Kenye nataka aniambie. Bora
Mami, unataka kuomba msamaha aje? Ama tu nataka tu kwenda?
Mimi sitaki, nataka tu kuenda. Yeye atafute bibi mwingine, aoe, aishi na yeye. Inatosha.
Na umemaliza?
Yes, nimemaliza.
sasa usiniache hivyo.
Nimeenda.
Sasa unaniacha hivyo.
Nimeenda.
Usiende, usiniache hivyo.
Wewe tafuta bibi mwingine ubaki na yeye.
He. He.
Sasa utafanya aje? Ona bibi yangu imeenda.
Sasa bro, si nakwambia uombe msamaha na wewe unakataa.
Sasa nimemuomba msamaha, sasa yeye hasikii. Sasa utafanya aje sasa?
Hey. Lakini bro, nitakusaidia, hata nitajaribu niongee naye nisikie vile atasema, kwa sababu hata wewe bro unafanya makosa bwana. Bora unaacha mia na kuna familia kwa nyumba.
Sasa mimi sijai acha mia. Huyu msichana ndiye anasema mimi naacha mia na naacha pesa hapa. Naacha pesa mingi kwa nyumba. Sijui shida yake ni nini. Huyu mtu ni kama ako na bwana ingine.
Kwa hivyo una suspect kuna mtu mwingine.
Sasa mimi nimemuomba msamaha, sasa naona yeye anakataa.
So wacha tufanye hivi, nitajaribu niongee na yeye. Nione vile tutakusaidia. Sawa?
Sawa, enda uongee na yeye uone vile yenye nitamsaidia.
Sawa.
Kama amekubali.
Sawa, jaribu basi umfuate hivyo. Tuone kama tutasolve, sawa? Acha mimi nimalize show yangu nikuje tufanye mengine behind the.